Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Oh. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi.
Yeah.
Nyingi sana. Najua mmepoteza au mmekuwa na uharibifu wa mali, wengine kupoteza mali, lakini pia limetokea hili miongoni mwetu, wengine wakapoteza maisha kwa sababu ya heka heka hizi za mvua. Niombe Watanzania wenzangu, wana Rufiji, wana Kibiti na wengine wote ambao wamepata hizi shida, kwamba hizi shida hazikusababishwa na mtu yeyote mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wanasema mwingi wa rehema, mwenye kuwezesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Sasa huku wakati anatupa neema kubwa na ndogo, lakini upo wakati pia Mwenyezi Mungu anatupa mitihani mikubwa na midogo. Tunachotakiwa ni kuipokea hii mitihani, lakini kuomba maghfira, kuomba msamaha kwamba pale tulipokosea Mwenyezi Mungu, sasa tusamehe. Mvua hizi kazileta yeye mwenyewe na yeye mwenyewe ndo atazirejesha. Kasema hapa mkuu wa mkoa na DC kwamba hatujui mvua hizi zitakoma lini, na kama zitaendelea kuja basi tumwombe Mwenyezi Mungu zikija zije mvua za kawaida na zenye neema na si tena zenye madhara kama hayo. Lakini naomba nilizungumze jambo kuhusiana na mvua hizi na mafuriko haya ya Rufiji. Wako Watanzania wenzetu, viongozi au sio viongozi, wanasiasa wanajaribu kutaka kupotosha wananchi wa Rufiji na Watanzania wengine kuhusiana na mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tunatarajia lizalishe megawati 2150. Na bahati nzuri jitihada zimekuwa zikifanyika. Watu walianza kubeza, lakini wameshangaa wiki chache zilizopita sasa umeme unaanza kuwa stabilized kwa sababu bwawa hili sasa linafua umeme. Bado haijafikia katika full swing, lakini linafua umeme ambao umesupport vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme. Sasa wako watu ambao wanakuja kutupotosha sisi Watanzania na Wanarufiji kuhusiana na mradi huu. Tunaomba tuwapuuze kweli kweli. Mradi huu uko kwa ajili ya mustakabali na manufaa makubwa ya Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa Rufiji, Kibiti na sehemu zingine ambazo zimepata madhara haya.
Bado mvua zinaendelea kunyesha, hatujui tena kama nilivyosema zitakuja za kiwango gani, lakini tuwe tayari, tujitayarishe kwa ajili ya lolote litakalojitokeza. Naishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais na kumpongeza na wasaidizi wake katika ngazi ya mkoa, Mheshimiwa RC na DC, kwa namna ambavyo wamekuwa wako concerned na hili jambo na wamekuwa nanyi mara zote. Nimeambiwa RC sasa makazi yake kahamisha, DC pia na wataalamu wao wote. Viko vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeletwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninyi wananchi mlioko kwenye kambi hii na kambi zingine hampati rabsha yoyote, iwe ya kiuhalifu au vinginevyo. Na kama ilivyosema DC pamoja na RC kwamba huduma za kijamii zimeletwa. Hii ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais yeye kama alivyo mfariji mkuu, wazungu wanasema chief comforter, comforter in chief, yeye ndiye anaguswa na maisha ya Watanzania na anatakiwa kama ambavyo amekuwa siku zote mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafuu. Tunajua mtakuja kurejea kwenye maisha yenu ya kawaida, Mungu akipenda, lakini pia nimejulishwa kwamba serikali ya mkoa na wilaya vimetenga maeneo kwa sababu yenu ninyi kwamba muweze kusogea maeneo ambayo ni salama. Lipokeeni hili jambo, shughulikeni nalo, hamieni maeneo ambayo ni salama. Mvua hizi pengine sasa tumezipokea kama zilivyo, hatujui kesho, kesho kutwa, mwakani, miaka mitatu minne ijayo, hali hii itakuwaje na itakuja kwa namna gani? Kwa hiyo tuwaombe kwamba kama kadri serikali inavyoshauri, basi tuwasikilize watu wa serikali na kwamba tufuate ushauri tunaipata. Ni wasihi wananchi kwamba endeleeni kuwa wavumilivu na wasikivu. Hakuna ambaye angependa wananchi wake wahangaike kama hivi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Mheshimiwa Rais ambaye mimi na wengine ni wasaidizi wake. Labda nijitambulishe, mimi naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa, mjumbe wa kamati kuu. Chama hiki kina taasisi tatu, kwa maana kwamba Jumuiya ya Wazazi, Jumuiya ya Vijana na UWT. Kwa kawaida kama familia, vijana walikuwa wa kwanza kufika. Hata kwenye familia zenu wako, linapotokea jambo lazima vijana watangulizwe mbele. Kwa hiyo jumuiya ya vijana ikaja, tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya wakishirikiana na serikali ya mkoa na wilaya. Wakaja wenzetu wa UWT siku 10 zilizopita, na sisi jumuiya ya wazazi tumekuja kuungana nanyi, lakini pia kuona hali ilivyojitokeza, na tunaporejea hivi huko